Nataka sasa niwaambie mambo mawili. Mnakumbuka mimi pia nilikuwa waziri wa fedha. Katika nafasi ya Moi nilikuwa waziri wa fedha miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 mimi ndio nilikuwa nikiwasilisha finance bill kwa bunge. Kwa huo muda wote nilikuwa napeleka finance bill kwa bunge kwa sababu katiba na sheria inahitaji kwamba mswada wa finance bill lazima uingie kwa bunge. Kwa hivyo finance bill ambayo iko hapo sasa, vile Ichung'wah amesema, sio kitu kigeni, ni kwa sababu katiba yetu inasema kwamba serikali yote ambayo itakuweko, ya Ruto, ya Moi ilikuweko, ya Kibaki ilikuweko, ya Mzee Jomo Kenyatta ilikuweko, ya Uhuru Kenyatta ilikuweko, na hata ile itakuja baada ya William Ruto, ni lazima wataleta finance bill katika bunge. Na finance bill sio mswada wa kawaida. Ni mswada ambao unahakikisha kwamba makadirio ya serikali ya kifedha yanaelekezwa kwa bunge ili bunge ieleze, ichambue, ipitishe na ichambue, alafu iseme tunapeana nafasi ya pesa fulani na uwezo fulani kwa serikali kuendesha mambo yao. Na ndio kwa sababu kuna finance bill katika bunge. Kwa hivyo hakuna mlango wa nyuma ambao umetumiwa. Na mimi nikiwa katika Wizara ya Fedha wakati ule, pia mimi nilipitia kwa haya maneno. Kulikuwa na yale maandamano yalikuwa naitwa no budget, no reform. No reform, no budget. Wakaleta fujo kwa bunge, wakafanya maandamano. Sasa tunarudia tu vile yalikuwa siku ile. It is not new. Lakini nataka Wakenya waamue na nataka Wakenya wafahamu kwamba bill ya finance ya fedha sio bill ya kawaida kwa bunge. Na ndugu na dada wa hapa Eldama Ravine na kwa Kenya nzima, nataka tufahamu neno hili. Finance bill ndio msingi wa serikali. Finance bill ndio mizizi ya serikali. Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa ama ikiangusha, the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali imeng'olewa mamlakani. It is equal to a vote of no confidence in a government. Kwa hivyo si mchezo, sio mambo ya kawaida. Hawa jamaa wanasukuma, wanasema tu it is matter ya finance. Mkiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections. That will be the end result. Kwa hivyo mkisimama hapa na watu wanacheka kule na nyinyi mnafikiri ni mchezo, watu wanataka kupanga kwamba waangushe finance bill ndio wanaseme this is a vote of no confidence in William Ruto, aende nyumbani. Don't take it lightly. Don't take it like a joke. It is serious. Katika Kenya hii we want stability. Na wakati nilikuwa hapa tukiwa na Ruto na wakina Kimani Ichung'wah tukitoa ile earthquake, mimi nakumbuka hapa na kwengine niliambia Wakenya kwamba ile mzigo Ruto anachukua wa serikali hii, kuna shimo kubwa sana ambayo imechimbwa na wale wanaondoka, na hiyo shimo itachukua muda minimum 3 years ndio tuanze kuona na manufaa. I said it then.
And now we are seeing it. Kwa sababu serikali ulimwengu mzima ina njia mbili peke yake ya kupata pesa: ushuru ama kukopa. That is how our government, kama ni serikali ya United States, kama ni serikali ya Ufaransa, kama ni serikali ya Ujerumani, kama ni serikali ya Japan, kama ni serikali ya wapi, ina njia mbili peke yake ya kupata pesa: finance bill zao, watoe ushuru, watu wao watoe ushuru ama wakope pesa. Na hii serikali imepata madeni mazito mazito mazito. Sasa Mheshimiwa Ruto anajaribu kuambia Wakenya tuko kwa shimo. It's either we continue borrowing at a very high rate or we start also cutting expenditure and increasing revenue locally. That is the difficult decision that President Ruto has got to make. And that is the decision that he has put before Parliament for Kenyans to understand. Si makosa vijana wetu kutoa maandamano kidogo na kuzungumza, kwa sababu pia katiba yetu inaruhusu. Na mimi nataka niwapongeze kwa njia nyingine moja. Wamefanya maandamano lakini hawakupora mali ya watu, which is also a positive thing kwa hawa vijana wetu. Lakini tunataka wajue, kwa hiyo university tunataka tuongeze pesa ambazo zina support vijana wetu ambao wanasoma kwa university, haswa wale wanatoka kwa low income families. Tunataka ziwe na pesa ya kusaidia these university students na wengine. Tutatoa wapi hizo pesa? Ruto atatoa wapi? Hana uwezo wa kutoa kwa mfuko binafsi. Kwa hivyo mimi nawasihi tu kwamba kama Wakenya, let us be democratic as we are. Let us continue to realize that the best way to reconstruct our economy is for us to generate and create more opportunities for resources at home, and then to be able to then borrow on a limited basis kutoka nje.